Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea kutazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
pale ambapo aliposema Bwana Mtume Muhammad amesema, khamsum min alfitra alkhitanu walistihdadu wa qassu sharibi wa qalamu aldhafar wa natfu alibiti.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema khamsum min alfitra, ya kwamba vitu vitano ni katika maumbile ya kibinadamu. Yani mwanadamu inatakiwa avifanye hivyo vitu vitano kwa sababu hayo ndiyo maumbile aliyemuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza akasema alkhitan, kutahiri. Yani mwanadamu inatakiwa afanyeje? Atahiriwe. Ndio maana huwezi kuona ng'ombe au mbuzi kafanyaje? Katahiriwa, kwa sababu si katika maumbile yake. Tunakwenda sawa? Na tuliona katika darsa iliyopita suala la khitani, kwa nini ikawa ni sunna au Mtume sallallahu alaihi wasallama akataka watu watahiriwe. Tukaona katika ile nyama nyama linalopatikana mbele hapa katika sehemu ya uume, huwa kuna kusanyika maji, kuna kusanyika jasho pale, na maji meupe meupe yanaitwa smegma, ambayo haya yanaweza kuanzisha nini? Bakteria, na tayari mtu huyo akaanza kupata madhara. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema khamsum minal fitra, mambo ya aina tano ni katika maumbile ya kibinadamu. La kwanza akasema alkhitanu, kutahiri. Kwa hiyo mtu asikae hivi hivi bila kutahiriwa, atakuwa ametoka nje ya maumbile ya kibinadamu. Tunakwenda sawa? Lakini jambo la pili walistihdad. Lakini jambo la pili katika maumbile ya kibinadamu ni kunyoa nywele za huku chini. Inatakiwa mtu awe na tabia ya kunyoa, asiache hivyo ukawa msitu mkubwa sana. Inatakiwa anyoe, ni katika maumbile ya kibinadamu. Ndio maana wewe leo hauwezi ukaona kwamba mbuzi au ng'ombe anao mzigo wa maana katika maeneo yale, kwa sababu si katika maumbile yake, lakini kwa mwanadamu yanakuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa al-istihdad, lazima mtu anyoe nywele za huko chini. Nyie mnazijua jina lake zinaitwaje? Kwa sababu tabia ya nywele kila zinapohama zinahama na jina jipya. Yaani zikiwa huku kichwani zinaitwa nini? Nywele. Zikishuka hapa chini zinaitwa kope, nyusi. Zikija hapa zinaitwa kope, lakini ndo nywele hizo hizo, sawa, zinashuka mpaka zinakuwa, yani zinaenda kwa majina yake. Sasa hizo za huko chini zenye hilo jina zitolewe, msiwe mna tabia kuacha zikawa zinakuwa tu kubwa, msitu unakuwa mnene, ni hatari sana. Tutaona hapa, sawa? Haya ni katika maumbile ambayo amesema Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini waqasu sharibi, na kupunguza masharubu. Mtu asikae na sharubu namna hii, lazima sharubu fanye nini? Zipunguze, au unyoe kabisa sharubu, sawa? Sio mtu amekaa na masharubu yamekaa namna hii, Kama vile mzee Loha vile. Inatakiwa ufanyeje? Punguza masharubu au ondosha kabisa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndio maana mbuzi awe na ndevu atakavyokuwa na ndevu. Shamuona mbuzi ana masharubu? Kwa sababu si katika jambo lake. Ndio maana Mtume akasema khamsum minal fitra, mambo matano ni katika maumbile ya kibinadamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini waqalamu dhafar kadhalika, na kupunguza nini? Makucha. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yani mtu asikae akafuga makucha yanakuwa marefu hivi, huyu mtu atakuwa yeye na ndege kuku na bata na mfano, atakuwa hana tofauti nao, ndio anakuwa shetani mmoja wa maana tu. Kwa hiyo tuliona katika darsa lililopita tulizungumza namna ya madhara kwa anayefuga makucha au ambaye anayebandika makucha yakawa marefu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini jambo la tano akasema Bwana Mtume Muhammad, wanatful ibiti, na kukwapua au kunyoa nywele za makwapani ni katika maumbile ya kibinadamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hautamuona mbuzi wala ng'ombe anazo nywele za makwapani, bali utaziona kwa nani? Kwa mwanadamu. Mtume anasema khamsum minal fitra. Sawa, mambo ya aina tano haya ni katika maumbile ya kibinadamu. Sasa mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha hadithi za namna hii, katika kila nukta walikuwa wanatuambia tunaanza na rumuzul ilmi. Tukaona khitani, kutahiri. Kwa nini tunaambiwa tutahiri? Tumeona. Sasa tutakuja kutazama alistihdad, kwa nini unaambiwa unyoe nywele za huku chini? Tutakuja kutazama kisayansi na kiafya. Waqasu sharibi, tutakuja kutazama kwa nini natakiwa upunguze masharubu kiafya. Lakini kadhalika waqalamu dhafar, hili somo tulishasoma na leo tunakwenda kutazama kiuchache natful ibiti, kukwapua au kunyoa nywele za makwapani. Yani mtu usiache msitu kwenye kwapa, ni hatari katika afya yako. Tunakwenda sawa? Mashekhe zetu akatuambia adhararu adami izalati sha'ri libiti tataallaqu bishaklin asasi binnadhafati shakhsiya. Wakatuambia adhararu adami izalati sha'ri libiti, madhara ya mtu kutonyoa nywele za makwapani, tataallaqu bishaklin asasi binnadhafati shakhsiya, hii inaambatana au inashikamana moja kwa moja kabisa na suala la usafi wa mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani kunyoa nywele za makwapani ndio usafi wenyewe, sawa, na kuacha nywele zikawa ndefu sana makwapani ndio uchafu wenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khamsum minal fitra, vitu vya aina tano ni katika maumbile ya mwanadamu. Moja katika hayo akasema natful ibiti, ni kuondosha au kunyoa nywele za makwapani. Sasa madhara yake yanakuja hivi: kukosa kunyoa nywele za makwapani, kwanza unakuwa sio msafi, unakuwa mchafu, ndo maana yake. Unaweza ukamwona mtu amevaa vizuri kabisa, anapendeza, ananukia, akivua hiyo nguo mzee, unasema subhanallah, wakutana na balaa. Na hivi ndio vitu ambavyo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alipovitekeleza Mwenyezi Mungu anasema akamjaalia akawa imaman, akawa imamu. Sasa huwezi kuwa imamu unaswalisha watu nao mzigo namna hii, hapana, si sawa. Tunakwenda sawa? Aya, haithu, kiasi ambacho yamalu ala tarakumil araqi wal bakteria, kiasi ambacho yani kama mtu ataacha msitu mnene katika kwapa lake, hii itafanya kazi ala tarakumil araqi, ya kusababisha kuwa na majasho mengi sana, kwa sababu zile nywele nywele zina tabia ya kutengeneza jasho jingi. Kwa hiyo sasa ukiwa na tabia hiyo ya kuacha msitu, maana yake utakuwa unatokwa na jasho jingi sana. Wal bakteria, na bakteria nao hawabaki nyuma, vijidudu ambavyo bila shaka vitakwenda sambamba na wewe. Mimma yusabibu rawaihan karihatan, jambo ambalo linaweza kupelekea wewe ukawa na harufu mbaya katika sehemu ya kwapa lako. Ukipita tu hivyo watu wanasema huyu jamani hatari kabisa.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ndio maana Mtume akasema moja katika mambo ya msingi natful ibiti ni kunyoa, usiache hivi hivi. Ni hatari sana katika mazingira kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu wakati wewe unapokuwa haujanyoa na msitu ukawa mwingi, jasho likawa linatoka katika msitu huo, kwanza kutasababishwa kuwa na harufu mbaya, na ni kwa sababu ya uwepo wa aina ya bakteria ambaye anaitwa Trichomycosis axillaris. Huyu ni aina ya bakteria ambaye anazaliwa au anapatikana katika sehemu ya kwapa ambalo halijanyolewa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema linyolewe haraka sana kwa usalama na afya ya mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ile harufu mbaya unayoiona inatoka katika kwapa la mtu kutokana na majasho na kuwepo manywele ya makwapani yasiyonyolewa, ni kwa sababu pia kuna kuwa na nani? Bakteria. Bakteria ambaye anaitwa nini? Anaitwa Trichomycosis axillaris. Axillaris. Huyu ni aina ya nani? Bakteria hatari sana anayopatikana katika nini? Kwapa ambalo halijapigwa kiwembe, liko hivi hivi tu. Sasa hii ni hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutamka maneno haya aliyafahamu haya kiundani sana, ndio maana akatamka maneno haya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa nyinyi msifikiri maneno ya Mtume kwamba yanaishia kusoma matini na kutafsiri tu neno kwa neno. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yamejaa ilmu pana sana. Yaani kila jinsi ambavyo zama zinavyozidi kubaini mambo ndio zinazidi kubaini yale maneno ya Bwana Mtume yamejaa maadini ya hatari sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa huyu Trichomycosis axillaris, huyu sasa huyu bakteria akiwepo anasababisha nini? Kuna kuwa na ziada tu taaruqi wa tasbighati almalabis. Kwanza kuna kuwa na ziada ya kuwa na jasho jingi, lakini hata kuchafua vazi au nguo mtu aliyoivaa. Ndio utamuona mtu anakuwa hivyo mara nyingi sana, anaharibika, sehemu zile zinakuwa na zinaloa majasho kwa sababu tu yeye hana utamaduni wa kufanyaje, wa kunyoa nywele za makwapani. Mtume anasema khamsum min alfitra, mambo matano ni katika maumbile ya mwanadamu, na moja katika hilo akasema natful ibiti, ni mtu anyoe nywele za makwapani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kama yumkinu an yusabbiba iltihabati fitriyata, kama jinsi ambavyo kuwepo kwa manywele hayo katika sehemu ya makwapa ya huyu mwanadamu kuna uwezo wa kusababisha bakteria wa aina nyingine, na yeye tena anazaliwa au anakaa hapo. Bakteria huyu ambaye anaitwa Corynebacterium. Huyo Corynebacterium ni aina ya bakteria ambaye naye habaki nyuma kwa yule ambaye ana tabia ya kufuga manywele ya makwapani. Huyu naye Corynebacterium naye anachokifanya anatafuta makazi katika maeneo hayo. Sasa yeye anasababisha nini? Tumeona huyu Tricho yeye kazi yake anasababisha nini? Axillaris huyu tumeona anasababisha kitu gani? Yeye miongoni mwa sababu zake ni kuleta harufu mbaya ya kwapa. Alafu kuna Corynebacterium huyu sasa yeye anafanya nini akiwa hapo katika kikwapa chako? Tusabibu kharajatin saghira, yeye sasa anasababisha pale kunakuwa na vipele vipele vidogo vidogo vingi sana katika kwapa la mtu. Vipo vipele vidogo vidogo kama vile majipu, vina vijiusaa. Kwa hiyo vikiambatana na bwana mkubwa Trichomycosis ambaye axillaris, huyu sasa akikutana wakati huo sasa, hebu tazama sasa, wanakutana na huyu ambaye yeye ni Coryne ambaye ana uwezo wa kutengeneza nini? Kutengeneza vijipu pamoja na vipele, alafu huyu kazi yake anatengeneza harufu mbaya. Panakuwaje hapo mahala? Unapaonaje hapo mahala mzee? Panatisha.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khamsum min alfitra, vitu vya aina tano ni katika nini? Katika maumbile ya mwanadamu. Moja akasema natfu, yani umbile sahihi la mwanadamu ni kunyoa. Ukiacha hivyo hivyo we na sijui unakuwa namna gani? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Khasatan fi dhurufi rutubati wa qillati tahwiya, na hasa hasa mara kadhaa hutengeneza vijipele pamoja na vijipu vidogo vidogo, hasa katika nyakati ambapo yani lile kwapa linapotoa ule unyevu unyevu wake, wa qillatu tahwiya, na kukaa na uchache wa kuingia hewa katika maeneo hayo, kunakuwa na shida hiyo. Wanazaliwa hawa bakteria na wanaweza kuleta athari na mashakili ya aina kadha kadha wa kadha. Sasa ikishakuwa katika hali ya namna hiyo, watasbaghu almalabisa buqan watasbaghu almalabisu buqan mukawanatan asfar ahmar aswad. Kwa hali hiyo sasa utaona nguo ya mtu mwenye bakteria hawa, utaona nguo yake inapata rangi, ima itapata rangi ya manjano pale katika sehemu ya nini, ya kwapa lake, au rangi nyekundu katika sehemu ya makwapa yake, au hata rangi nyeusi katika sehemu ya kwapa lake. Ndio mtu anakuwa katika hali za namna hiyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulinda afya akasema ni kuondoa tu huo msitu, natful ibiti, kunyoa nywele za makwapani. Kwa hiyo mtu asifuge, sababu ukifuga nywele za makwapani unapata faida gani? Fuga kuku, bata na nini, utapata faida, utakamata, utakula nyama. Lakini unafuga nywele za makwapani, we mzee wewe unakuwa umefeli vibaya sana. Tunakwenda sawa? Sasa nasaha katika suala la inaya, kinga ili usipate madhara. Nakupa nasaha katika inaya. Jambo la kwanza, alghuslu almuntadhimu lilibiti bilmai wassabun, yani kuoga mara kwa mara, uwe na tabia ya kuoga. Tunakwenda sawa? Au kuosha kwapa bilmai wasabun, kwa maji na sabuni. Jiwekee utaratibu kuwa unaogaoga sana au unaoshaosha sana kwapa. Kuna mtu mwingine akishaoga asubuhi kwapa lake aoshi tena mpaka kesho asubuhi, sio tena mpaka jioni, kesho asubuhi. Maana zamani wakati watoto ndo tunakuwa kuwa, ilikuwa ukifika wakati wa kulala ukishindwa kuoga basi inabidi unawe miguu. Unawe nini we mzee? Miguu. Sasa miguu ndio inachafuka. Kwa sababu miguu ndio unatembelea, kwa hiyo ndio itakuwa imefanyaje? Imechafuka. Kumbe ilitakiwa mtu aoge tu mwili mzima ili mambo yaende sawa sawa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo alghuslu almuntadhimu lilibti ni mtu kuoga mara kwa mara au aoshe mara kwa mara kwa pale yenyewe, bilmai wa sabun, kwa maji na nini na sabuni. Yuqallilu albakteria, hii itapunguza upatikanaji wa hawa bakteria, wataondoka sawa, sawaan biwujudi ash-sha'ri au bidunihi. Tena huu wasia ni sawa sawa kama ilo kwapa hilo liwe na nywele au hata lisiwe na nywele, weka utaratibu wa kuliosha mara kwa mara, bila shaka mambo yatakwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Nasaha ya pili, irtidau malabisi qutniya tasmahu bimururi lhawai litaqlili taaruqi, yani ni mtu ajitahidi sana kuvaa nguo ya cotton iliyotengenezwa kutokana na pamba, sawa. Hii sasa inafanya nini? Tasmahu bimururi lhawa, hii inatoa fursa ya hewa kupita, sawa, litaklili taaruqi, kwa ajili ya kupunguza kiwango cha uzalishaji wa joto. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri eh? Kwa sababu mwili wa mwanadamu una nyuzi joto 30 na 36 miawia. Sasa ili kwapa lenyewe lina uwezo ikafikisha 37.5 miawia, kwapa liko hivyo, na likishafikisha katika hali ya namna hiyo, kunatokea na vitu vinavyoitwa itirabu alhormonia. Homoni zinaanza kuparaganyika katika kwapa lako. Zikiparaganyika homoni sasa ndo majasho yanakuwa mengi, na wakati huo na bakteria nao wanazaliwa katika maeneo hayo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Vizuri sana watu wana tabia ya kuvaa nguo ambazo hewa itapita vizuri na hivyo itapunguza kiwango cha uzalishaji wa nini? Wa joto biidhnillah, wa jasho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasia namba 3 ambayo ndio wasia wangu wa mwisho, izalatu sha'ri bishaklin dauri, ni kunyoa hizo nywele zenyewe za makwapani, tena kwa utaratibu, natfan au halqa, kwa kuzikwapua, kuzisusua hivi, au kunyoa kabisa kwa kiwembe. Unajua kuna kunyoa kwa kukwapua hivi, chip chip, unatoa, ingawa ina maumivu kidogo lakini alafu kadhalika, au halqan, au kunyoa. Siku hizi kuna dawa ipo, hiyo dawa ukipakaa, baada ya dakika 3 ukifanya hivi zinatoka zote kabisa vizuri kabisa. Tunakwenda sawa? Hii inafanywa hivi kwa sababu gani? Lilhufadhi ala nadhafati wa mani tarakumi, kwa ajili ya kulinda usafi, lakini kadhalika na kuziwia kusongamana kwa majasho yenye kuweza kuleta athari ya kuzalisha bakteria katika hali za namna hii. Kwa ndugu zangu, tunaona sa maneno ya Bwana Mtume Muhammad kwamba sio maneno ya juu juu kama wanavyodhani baadhi ya watu, na wala sio maneno mepesi mepesi kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu yeye anahisi kwamba hadithi ya Mtume ni hivi tu, unasema khamsun min alfitra, kwa maana vitu vitano ni katika maumbile ya mwanadamu. Cha kwanza alkhitanu, kutairi. Imekwisha hiyo, ndio elimu yenyewe na tayari, na anajua sana, hakuna mwingine anayejua na anatukana watu. Cha pili alistihdad, kunyoa nywele za huku chini. Cha tatu anakuambia qasu sharib, kupunguza masharubu. Cha nne qalamu dhafar, kupunguza kucha au kukata kucha. Na cha tano natful ibit, kuondoa nywele za makwapani. Khalas, habari imekwisha hapo. Anajua sana hadithi, katoa nini wanaita nini, katoa dalili na hapo zaidi hapo inakuja sanadi na inaangaliwa silsila ya hadithi na kisha inapewa daraja ile hadithi ni sahihi au ni maudhu au ni hasanun au ni kadha. Kisha baada hapo shekhe yeye, wengine wote hamjui kitu, hamjui dini na haitotokea nyinyi kujua dini. Subhanallah, unabakia unawatazama watu wa namna hii, unasema tu subhanaka ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Unabakia kujiombea dua wewe mwenyewe tu. Kwa nini? Ndo ameshaaminishwa hivyo na anaamini hivyo na anawaaminisha na wajinga wenzake ujinga huo kwamba hakuna mwingine yoyote. Ndugu zangu, mimi nimalizie hili neno kwa kuliweka sawa kitu kimoja. Kuna jambo ambalo linakuwa linajiri sana, yaani kuna watu wanajidanganya wao na wanadanganya watu wao. Wanadanganya ya kwamba eti wao ndio wamemnyamazisha Yusufu Diwani asiendelee na kipindi kinachoitwa Wahabi Mtandaoni. Huu ni wazimu. Yaani kwanza huyu msemaji muongo, anayewaeleza anawamezesha uongo, na wao pia wanaaminishwa uongo ambao hata wao wakikaa vizuri wakitazama wanaona si kweli. Hivi jiulize swali la msingi, vyombo vya kurekodi vya kwangu mwenyewe, vitabu vinavyohusu hiyo nani Wahabi Mtandaoni vya kwangu mwenyewe na ninavyo. Kila kukicha hao mawahabi wanatoa klipu za mauzauza huko mitandaoni, kila kukicha zipo. Kinachonizuia mimi ni nini? Kwa mtu kukaa kwake akasema afu nizuie mimi? Wewe unaona sasa inaingia akilini hiyo?
Hapana.
Eti mtu kakaa mahala kasema kamziwia Yusufu Diwani, na wewe unajitoa akili, yaani unajifanya mjinga wa kumeza mambo ya namna hiyo, alafu unaamini kaziwiliwa kweli. Kwa nini? Kwa sababu mbona hatuoni vile vipindi? Kwani nilipoanzisha hiyo vipindi nilikwambia wewe naanzisha? Hiyo ndio swali la kujiuliza.
Hapana.
Nilipovianzisha hivyo vipindi nilikwambia wewe naanzisha?
Hapana.
Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa, maana yake nina mwanzo wa kuanzisha hivyo vipindi na nina mwisho wangu wa kumalizia hivyo vipindi.
Fanya mambo mengine.
Sawa? Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa na mwanzo wangu nilianzisha vipindi na nimekwenda mpaka mwisho wangu, nimeishia pale nilipopahitaji mimi. Baada ya hapo naendelea na mambo mengine. Itakuwa kila siku ni hayo tu basi? Sio kila siku hayo hayo tu ndugu yangu. Wewe ndio huna kazi za kufanya, kila siku ndo hayo, kwa sababu hayo ndio yanakuingizia mshahara.
Kwa hiyo lazima wewe ufanye kazi hiyo. Sisi tuna darsa, ukifuatilia vizuri katika akaunti yetu Shekhe, utabaini kitu kimoja. Kuna zama tunafundisha swarfa sana, alafu baadaye tunaiweka pembeni. Tunakuja tunafundisha sana balagha, baadaye tunaiweka pembeni. Sasa huwezi kusema eti wamekaa kimya katika balagha. Sio wamekaa kimya, tuna zama zetu. Baadaye tunakuja tunafundisha sana sayansi, baadaye tunaweka pembeni. Baadaye tunakuja katika uwahabi mtandaoni, baadaye tunaweka pembeni. Kisha baada hapo tunakuja darasa zingine. Ndivyo utaratibu wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo asitokee mtu akawaaminisha wajinga wenzake kwamba eti yeye kamnyamazisha Yusufu Diwani. Hajatokea wa kunyamazisha duniani humu. Hajatokea. Hajazaliwa na sijui hata atazaliwa mwaka gani. Bali mimi nafanya mambo kwa protoko zangu mwenyewe. Kuna watu wanadanganyana huko Shekhe. Tena uongo dhahiri kabisa yani. Alafu pili, nataka pia ni Mzee Hussein na hapa anasema jambo kidogo. Kuna jambo ambalo nafikiri wewe ulikuwepo katika group moja. Kuna group lilikuwa linaitwa Hoja za Masalafi na Masufi, kama hivyo, kama sijakosea ile group. Mle tulifanya mjadala. Mjadala ambao tulioufanya ni mjadala unaohusu suala la uluullah. Mimi na kijana mmoja ambaye sina haja ya kumtaja jina kwa sababu sioni sababu ya kumpaisha bure. Umeona? Tukafanya ule mjadala. Nilichokibaini katika ule mjadala ni mimi nilikuwa naongea na mwanafunzi. Kwa hiyo nikawa nahitaji kutoa darasa, kufundisha kwanza, kumfundisha yule mwanafunzi kabla ya kumwambia jambo namna lilivyo. Ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa sababu mwanafunzi anajua istiwa kwa maana moja, mwalimu anajua istiwa kwa maana nyingi. Sasa anatoa darasa kwanza kwa maana nyingi ili mwanafunzi apate kufahamu kwa ufasaha. Tulikwenda hivyo mpaka tukafikia wakati katika maswali na majibu. Sawa? Nimeona mtu huyo anasema kwamba aliuliza swali kwamba Mungu kabla ya kuumba kitu chochote, huyo Mungu alikuwa anaona nini? Mimi nikamjibu nikamwambia, hiyo nini ulioisema wewe ndio alikuwa akiona. Yeye sasa kwa akili ndogo alikuwa nayo anasema, unaona hii ni akili ndogo nini, eti kwamba nini nini, kumbe hajui maana ya nini, ndio Mungu mwenyewe. Ukisikia kwamba alikuwa hakuna chochote, yupo nani? Ye peke yake, hakuna. Je, alikuwa anaona nini? Nikamwambia hiyo nini ndio alikuwa akiona. Hivi ukishasikia neno nini, kuna kitu gani hapo? Si yeye mwenyewe tu. Sasa lugha ikamchanganya, kashindwa kuelewa hata hiyo lugha. Alafu anamwambia tu nilishinda, nilimshinda, muulizeni nilimshinda. Ulimshinda nani? Kwa kipimo kipi? Huyo alomshinda ni nani? Na kwa kipimo kipi? Huyo jaji alokuambia wewe umeshinda ni jaji gani? Alafu umo katika ile grupu hamkuwa nyinyi peke yenu, kwa sababu kanuni ya wale watu wako hivi, mkitaka kujadili nao katika jambo wanaitwa genge lao, utaona wengi tu wanakuja wana join katika ile group kwa wingi sana. Unaelewa maana yake? Kuwatoeni nyinyi katika reli. Kisha mkishafanya mjadala wao wanakuwa na mambo yao, wanachomeka chomeka kuingiza ingiza katika ule mjadala ili kuharibu ule mustakbali wa mambo jinsi ulivyo. Ndio walivyo na ndicho kilichofanyika huko. Baada ya hapo sasa tumemaliza sisi, wakaingia wafuasi kuanza kunitukana mimi matusi. Na mimi sikuacha, na mimi niliwatukana matusi makubwa makubwa. Huo ndio ukweli ulivyo. Walinitukana na mimi nikawatukana. Sikiza sasa watu walivyokuwa si waadilifu. Wallahi watu waliokuwa katika lile group wanajua chini ninachokisema. Yaani baada ya hapo wakachukua yale matusi niliokuwa na wajibu wao, wakayaunganisha wakayatupa YouTube. Angalia watu wasivyokuwa waadilifu kwanza. Moja, tulikuwa tunazungumzia wapi? Kwenye grupu. Pili, wakatuma watu wao wakaja kuharibu ule utaratibu, wakanitukana na mimi kama mwanadamu, na mimi nikawatukana. Baada ya kuwatukana wakachukua zile audio zangu zote nilizowatukana wao, hawakuchukua za kwao walizokuwa wao wakitukana. Walivyokuwa si waadilifu. Ndio maana tunasema watu hawapo kwenye dini, hawa watu ni wahuni, kwa sababu wangekuwa ni wakweli na ni waadilifu, wangechukua yale matusi waliotukana wao, wakachukua na yale ambayo nilikuwa na wajibu mimi, wakaunganisha pamoja, wangekuwa wakweli. Lakini walichofanya yale waliotukana wao hawakuyachukua, wakayaacha, wakachukua yale ya kwangu mimi wakayatupa katika mtandao.
Afu sasa msikie shehe wewe mtukanaji, msikie baada ya kushindwa. Alafu wameandika pale bila haya bila aibu, eti baada ya kushindwa katika mjadala, sikiza majibu ya Sheikh Yusuf Diwani. Wakati kwanza yale matusi yalivyokuja hayakuwa kepo kabisa kwenye mjadala, ni wafuasi baada ya mjadala. Lakini leo inaonyesha kwamba yale ndio alikuwa majibu ya mjadala. Ni watu hawa ni Waislamu kweli hawa? Huu ni Uislamu ndio wanakwenda hivi? Au si uhuni kabisa huu? Waliokuwa ndani ya ule ukumbi wallahi wanajua ukweli jinsi ulivyo. Wa kunishinda mimi sijamuona, alafu wewe unakaa kujitangazia ushindi. Ndio kawaida ya jamaa zetu, kwa kutangaza ushindi ni namba moja duniani. Alafu mimi na wewe tulikuwa tunashindana,
Taaluma.
si wanatoa taaluma, tunashindana. Kumbe mwenzetu ulikuwa upo kwenye kushindana. Basi mimi sikuwa kwenye kushindana. Kama kweli ulikuwa kwenye kushindana, umeshinda kweli ndugu yangu. Kama kweli tulikuwa kwenye kushindana, umeshinda. Lakini kama tulikuwa kwenye kubainisha haki, haki ipo katika utaratibu wake kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana nikajifunza kitu kingine kutoka kwa mashekh zangu, nikataka na mimi kuchukua yale matusi yao niyaunganishe kwa namna walivyofanya wao. Wallahi kuna watu wawili mule mule katika lile group, watu wa tasawuf walinifuata inbox wakanambia, shekhe, achana na hivi vitu, wala usifanye kama walivyofanya wao, acha wao wafanye hayo, kwa sababu ndio kanuni yao. Hawa watu sio waadilifu na sio wa kweli na hawapo katika dini hawa. Wallahi hayo ndio maneno yalinifanya na mimi yale matusi yao nikafanya nini? Nikaachana nayo, nikapotezea. Lakini walianza kutukana wao, na ndio maana hata ukiasikiliza vizuri yale matusi walioweka wao katika mtandao, utabaini kabisa kumbe haya mbona kama ni majibu
Na amekaa vizuri.
vizuri kabisa. Sasa eti ndio anatumia shehe ni mtukanaji. Mtukanaji. Hivi wewe unitukane mimi afu mimi nikupake mafuta? Inawezekana? Na mimi nitakutukana tu, ndio maana yake. Afu unachukua yale nilokutukana mimi ndio matusi yale ulitukana wewe. Ilikuwa ni kitu kizuri tu, akina ndio alivyo hawa watu. Tukio hilo hilo akufanyia wewe ni halali, hilo hilo tukio ukimfanyia yeye, wewe umefanya makosa makubwa. Ndivyo alivyo hawa wahuni. Huu ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Kwa hiyo astarajie mtu kwamba sisi tutafungua mlango huo, yeye anasema baadaye na sisi tunachukua tunaanza kujibizana na audio. Maana huu ni wazimu. Wewe unatoa audio afu mimi natoa mishipa ya shingo katika audio. Huu ni wazimu shekhe. Huu ni wazimu. Yaani kazi yangu mimi kujibisha sauti ya mtu. Mimi sisi tunakwenda na darasa zetu. Ikifika wakati tukaona tunarudi kule katika darasa zetu za Wahabi mtandaoni zitakuwepo na ni muda utakuwa umefika, na vile vile itakuwa hatuna haja ya kujibizana na mtu mwingine yoyote. Sisi tukishapeleka somo letu watu wanaendelea kulifuatilia lile. Si mpaka kesho kutwa watu bado wanaendelea kufuatilia darasa zetu. Mtu anakuambia amekaa kimya. Kimya gani alokaa? Kila siku unaona darasa tunaendelea. Wallahi ni hatari sana. Sasa zile darasa zinaendelea ndugu zanguni. Wakati wake tu. Sasa hivi tuna darasa nyingine tunaenda nazo kwanza, afu baadaye tutarejea kule. Zile darasa sasa tukishazitoa pale, hata aje mtu aradi mara 800 wala si hatushughuliki naye. Sisi tunaendelea na silsila zetu, kwa sababu wametumwa kuwatoa watu katika reli, kwa sababu anajua akishaleta hilo na wewe ukaanza kuacha kule katika darasa yako, ukaanza wewe unatupa na wewe unamrushia, naye anatupa, anakutoa kwenye reli. Kwa hiyo ule mfumo wa silsila yako unakuwa huwezi kuendelea, yani hufanyi vizuri. Kwa sisi tunachokifanya tutakuwa tunapiga dongo gizani. Hata ukimsikia anapiga kelele jua lishampata hilo. Sisi tunaendelea zetu tu. Sasa radi hata mara 800 wala usikii mtu anakuambia majibu ya radi ya mtu fulani, hatusemi hivyo. Sisi tunaendelea na nondo tu. Ta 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 mpaka kitaeleweka. Inshallah. Jibu alinabweka na msafara unaendelea. Basi majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo inshallah ndugu zanguni, mimi nikwambieni tu Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie kila la khair. Wallahi Mwenyezi Mungu akikutoa katika genge la kumilikiwa akili na watu fulani, wewe umefaulu. Lakini akikuweka katika genge ambalo kuna watu fulani hao ndio wamemiliki akili yako, ndio wanaicontrol vile wanavyotaka wao, umeumia ndugu yangu. Kwa hiyo inshallah mwisho niseme ya Rabbi, ee Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhu zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.